Bismillahi rahmani rahim. Yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarih mukallibin tuallimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi 'alayhi wattaqullaha innallaha sari'ul hisab. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum walmuhsanatu minal mu'minati walmuhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaondokea kwenye aya ya 4 hiyo ya Suratul Maida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yasalunaka madha uhilla lahum, anaambiwa Mtume, watu wako wanakuuliza kitu gani wamehalalishiwa, na maudhui ni katika vyakula au miamala na watu wasiokuwa Waislamu. Maana yake yasalunaka ya Muhammadun, ewe Muhammad, watu wanakuuliza malladhi uhilla lahum min almataimi, ni kitu gani katika vyakula wamehalalishiwa. Walmaakili, mataimi walmaakil ni vyakula. Ni vyakula vipi Waislamu wameruhusiwa au wamehalalishiwa? Ndo suala la msingi, kwa sababu wanauliza, wanataka kujua kipi kwao ni halali. Jawabu ikaja, qul, waambie, yani Mtume awaambie watu wake, uhilla lakumu tayyibatu, kimsingi vitu vyote vizuri mmehalalishiwa. Uhilla lakumu tayyibatu, mmehalalishiwa vitu vyote vizuri. Lakini hapa vitu vizuri kwa kipimo cha akili ya binadamu huwa ni anachokipenda binadamu mwenyewe, vingine vibaya, lakini binadamu mwenyewe anaviona vizuri. Sasa ataelewa hapa katika hii aya, kila nitakachokiona mimi kizuri ni halali. Jawabu itafafanuliwa na maelezo yanayofuata huku mbele. Qul, waambie ewe Mtume, uhilla lakumu tayyibatu, mmehalalishiwa vitu vyote vizuri. Ai, maana yake qul lahum, waambie watu, ubiha lakum, mumehalalishiwa, ni mubaha kwenu, almustaladhati, vitu vyote vizuri ambavyo wanastaladhi, wanastarehe, wanapenda watumiaji. Wama laisa minha bikhabithin, na katika vitu ambavyo havina matatizo, havina madhara. Vitu vyote vizuri visivyo madhara mmehalalishiwa. Wa hurrima, na pameharamishwa kwa ajili yenu, kulla mustakdharin, kila kitu kibaya, kalkhanafisi walfarani, kila kitu kibaya mmeharamishiwa. Kwa mfano wale wanyama mlioambiwa wana makucha, wanawinda kwa kutumia kucha zao, Wale wanyama ambao ni wawindaji mmeharamishiwa kwa sababu wana madhara. Vitu visivyo madhara vizuri ni halali, lakini kila mlichoambiwa msitumie kina madhara. Wa ashbahuha, na vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo wanyama wazuri ndo hao ambao mmeruhusiwa. Wanyama ambao hamkuruhusiwa si wazuri kwa afya zenu, wana madhara. Na katika mlivyohalalishiwa, wama allamtum min aljawarihi, ai maana yake wa uhilla lakum, na mmehalalishiwa kama waumini au Waislamu, saidu ma allamtum min aljawarihi, mmehalalishiwa kula nyama ya kiwindwa kilichokamatwa na wale wanyama wenu mliowazoesha wawindaji. Wahia, hawa wanyama wanaoitwa aljawarihi, wanyama hawa ni alkilab, ni kama mbwa, wanahwiha, na mfano wa mbwa. Kafugwa vizuri, kafundishwa, anapewa amri, anatekeleza. Sasa kama umemwandaa vizuri, unaweza ukamtuma aende akatafute chakula au kitoweo, anakwenda kukamata mnyama anakuletea. Au ndege, wako ndege pia wanafundishwa, wanajua kufanya kazi hizo, anaenda kuwinda huko mnyama anakuletea. Kwa unaweza kuwa na mwewe umemfundisha akaenda kukamatia sungura akaja naye, au akakamata ndege wa porini akaja naye. Wanahwiha, na mfano wa hivyo. Wa mimma yustadu bihi, na katika wanyama ambao hutumika kwa kuwinda. Mmewafuga, mmewafundisha, wakikukamatieni mnyama wakaleta nyumbani, basi mmehalalishiwa yule mnyama ambaye ni halali kula, lakini kakamatwa na mnyama, we hupo, akaleta, mmehalalishiwa. Mukallibina, wanyama wenyewe yani wawe na tabia hiyo, wawe na sifa hiyo, sio mnyama yoyote tu. Mukallibina bimaana, maana yake mukallibina muallamina, wamefundishwa, wamepewa elimu. Muallamina lilkilabi listiyadi, wamepewa elimu ya uwindaji. Unamfundisha mpaka anafahamu. Siku ukimtuma anajua katumwa nini, anaenda kukukamatia, anakuletea. Qala Zamakhshariyu, amesema mwanawachuoni Zamakhshari, almukallibu au mukallabu maadubun, ni mnyama aliyefundishwa, ana adabu, yani kalelewa akaleleka. Maadubul jawarihi ni wale wanyama wawindaji ambao wana mafunzo, wamefundishwa. Waraidhiha washtiqaqihi min alkalbi au min alkalabi. Neno mukallabina au mukallibina linatokana na neno alkalabi, lianna ta'diba, kwa sababu kumfundisha adabu mnyama, akthara ma yakunu fil kilabi, mara nyingi wanyama wanaofundishwa wakawa wepesi kufundishika inakuwa ni mbwa. Kwa hiyo mukallabina inatokana na hiyo neno alkilab, lakini ni mbwa waliolelewa wakaleleka, wamefundishwa wakafundishika. Na wanyama wengine watakaotumika kwa maudhui hii ndo wanapata jina hilo hilo, kwamba hata awe sio mbwa lakini ni mnyama umemfundisha kafahamu, anafanya kama ulivyomfundisha, basi anaweza akakuletea kitoweo na ukakitumia. Wanyama hawa tuallimunahunna, wanyama ambao mmeruhusiwa walichokukamatieni ni wale wanyama ambao tuallimunahunna, mnawafundisha wanyama hao, mimma allamakumullahu, yale aliyokufundisheni nyinyi Allah, kwamba usilete hapa akiwa kafa, Mkamate sehemu hii na hii, utamzidi nguvu. Kwa yeye mwenyewe anajua, anakwenda kupambana, anamkamata mnyama sehemu fulani, anamzidi nguvu na anaweza kumudu kumleta nyumbani. Wewe ukaja ukachinja. Munawafundisha, tuallimunahunna, mnawafundisha hao wanyama wenu, mimma allamakumullahu, katika yale ambayo nyinyi Allah kakuelimisheni, muwaelimishe na hao wanyama wenu. Ai, maana yake tuallimunahunna, mmehalalishiwa kula wanyama munaoletewa na wanyama wenu muliowaelimisha. Turuq alistiyadi, mmewafundisha utaratibu wa uwindaji, vipi wawinde, vipi wakamate na walete walichokamata. Tuallimunahunna, wanyama ambao mumewaelimisha, turuq alistiyadi, njia za uwindaji, wa kaifiyati tahsili saidi, na mmewafundisha namna ya kumkamata au kukikamata hicho walichokiwinda. Wa hadha juz'un mimma allamahu Allahu lilinsani, hii ndo sehemu ya mambo ambayo Allah amemfahamisha mwanadamu. Kwa hiyo na mwanadamu naye anamfahamisha huyo anayemtuma katika wanyama kile ambacho yeye kafahamishwa. Akimrarua mpaka akamtoa roho, kamkamata vibaya, akija itakuwa ni chakula chake mwenyewe tu, mtayarishie mwenyewe yale. Lakini kama umemfahamisha, atakuwa anajua utaratibu, atamkamata vizuri, amlete, uchinje mwenyewe. Kama aya za hapo juu zimetuambia, kilicholiwa na mnyama muindaji nyinyi msile, illa ma dhakaitum, isipokuwa kile mtakachowahi kukichinja, kimekuja na roho, nyinyi mkawahi kukichinja. Fakulu mimma amsakna alaikum, kwa hivyo nyinyi mnaouliza chakula gani halali, vyakula hivi mnavyokamatiwa na wanyama wenu wenye discipline, kuleni. Fakulu, kuleni, mimma amsakna alaikum, katika wale wanyama ambao wamekamatwa na wanyama wenu mliowafundisha. Fakulu, nyinyi kuleni, mimma, katika vitu ambavyo amsakna alaikum, hawa wanyama wenu mliowafundisha wamekukamatieni, kuleni. Yani maana yake fakulu mimma amsakna lakum minasaidi, kuleni wanyama ambao hawa wanyama wenu mnaowatuma wamekukamatieni, minasaidi, katika viwindwa. Idha lam taakul minhu, ikiwa huyu mnyama uliyemtuma hakumla huyo mnyama aliyemkamata. Kama kanyofoa yeye akawahi kula, akafika naye hapo kesha kufa, wewe itakuwa si halali kwako. Umfundishe kumkamata, umfundishe kumjeruhi sehemu ambazo atamzidi nguvu, alafu aweze kumtoa huko akuletee, sio aje hapo kesha kufa au kesha chukua chake kesha mega pande lake kala. Fa in akalat, ikiwa huyo mnyama aliyeletwa keshaliwa na mnyama wako, fala yahilu akluhu, kwenu nyinyi itakuwa si halali kula mnyama huyo. Lihadithin hii tunasema si halali kwa sababu ya maneno ya Mtume. Kuna hadithi imesema hivyo, idha arsalta kalbaka, utakapomtuma mbwa wako. Idha arsalta kalbaka, utakapomtuma mbwa wako, almuallam, mbwa msomi, mbwa aliyesomeshwa, kafundishwa maadili ya uwindaji. Fakatala, akaua mnyama, fakul, kula huyo mnyama aliyeuliwa na mnyama wako. Wa idha akala, lakini ikiwa kakuletea yeye keshakula katika kitu cha mnyama huyo, fala taakul, weye usile. Hekima yake ni kwamba kama nilivyosema juzi, umemtuma mnyama akakamate mnyama, kafanya hivyo na unajua kakuelewa, ana mafunzo, lakini na huyo mnyama aliyekamatwa naye Hatotulia tu, atakuwa anajitahidi kujisalimisha, kupapatua atoke. Kikirikakara hii inaweza ikapelekea mnyama aliyekamatwa akafa. Sasa kigezo kwa mujibu wa hadithi hii, yule mnyama kaja mzima mzima, bimaana hajaliwa sehemu yoyote na yule mnyama wako, lakini kesha kufa, hana roho. Kwa mujibu wa hii hadithi, unaweza ukala kwa sharti zitakazokuja tukiimaliza hii aya. Lakini atakapokuja kafa na kanyofolewa sehemu, bimaana mnyama wako yeye alikuwa na njaa, kawahi kula, wewe usile, huyo atakuwa hafai. Sijui imefahamika. Inawezekana kunyofolewa huku pande lililotolewa kwenye mwili wake ikawa ndo sababu ya kufa, kwa hiyo kafa, hajachinjwa. Lakini kama kaja mzima kwa sharti litakalotajwa hapa mbele, ina maana ni zile kikiri kikiri za kutaka kujikomboa huyu mnyama zilipelekea maumivu yakamzidi na akafa, wewe unaweza kula. Kwa hiyo kaja kishanyofolewa usile, akaja yuko kamili unaweza ukala. Narudia tena, anasema kuna hadithi, idha arsalta kalbaka, utakapomtuma mbwa wako almuallam, aliyefundishwa kuwinda, fakatala, akakiua hicho alichokiwinda, fakul, basi akikuletea we kula. Wa idha akala, lakini mnyama wako akila hicho alichokiwinda, fala taakul, wewe usile mnyama huyo. Fa innama amsakahu ala nafsihi, ikija picha ya kwamba kaja keshamnyofoa, ujue huyu alijikamatia mwenyewe, anajua sasa huyu nikimpeleka hivi hatakiwi, nitakula mimi, kwa hiyo mpe mwenyewe. Hadithi ndio inasema hivyo. Wa alamatul muallam, na alama ya mnyama aliyefundishwa, an yastarsila idha ursila, ni kwamba akitumwa pahala huwa anakwenda. Wayanzajira idha zujira, akikatazwa jambo huacha. We wacha, anawacha. Pengine kuna wageni anawakemea hawajui, ndo mlinzi analinda kwao. Lakini ukiona wanaokemewa watu wako ukamwambia we, ananyamaza kimya, hafanyi fujo. Hii ni ishara ya kwamba huyu mnyama ana mafunzo, kalelewa, anasikiliza amri. Akiambiwa mkamate huyo, anamkamata kweli, huyo mwache, anamwacha. Ndio alama kwamba huyu mnyama kaleleka, kafundishika, anasikia amri. Wa an yumsika saida fala yaakul minhu, na ikiwa mnyama kama huyu kakikamata kiwindwa, kaenda porini kakamata mnyama akamleta, hajamla hata kidogo, hana jeraha. Wa an yudhkara smullahi inda irsalihi, na ikiwa lilitajwa jina la Allah wakati alipotumwa mnyama huyu, yani pale unamtuma wewe mwenyewe mwenye huyu mnyama umtume bismillahi, utaje jina la Allah. Kuanzia pale na kazi atakayokwenda kuifanya iko katika inayatillahi, Allah anaangalia. Kwa hiyo akimkamata mnyama kafanya purukushani mpaka kamleta kwako, mnyama kafa, na ukamkagua hajajeruhiwa pahala, hajaliwa pahala, basi ujue huyo mnyama unaweza ukatumia. Mwanzo ulipomtuma huyu muindaji useme bismillahi, kama wanaotumia silaha vile, akilembea silaha yake aseme bismillahi. Kwa hiyo mpaka akifika aliko mnyama kishakufa kwa sababu ya risasi au manati, anakuwa ni halali. Bismillahi yako ni kama ulikuwa una kisu umemchinja, ndo maana yake. Kwa hiyo mnyama akikuletea mnyama yuko salama, hajamnyofoa, Tumia endapo ulipomtuma ulisema bismillah. Kwa hiyo kazi yote anayoenda kuifanya iko chini ya uangalizi wa Allah. Kwa hiyo utaje jina la Allah pale unapomtuma. Fahadhihi arba'u shurutin li sihhati al-akli, hizi ndo sharti nne zinazofanya usahihi wa kula. Min saidi lkalbi almuallam, sharti nne zinazomfanya mtu ale mnyama aliyekamatwa na mbwa wake aliye na mafunzo. Kwanza, akiamrishwa mnyama huyu anaamrishika, akikatazwa anakatazika. Tatu, unapomtuma useme bismillahi. Na nne, atakapokuletea alichokileta kiwe kiko salama, hajakitafuna. Imefahamika hiyo eh? Wadhkuru smallahi alaihi, tajeni jina la Allah. Ndio hiyo pale unapomtuma utaje jina la Allah unapomtuma mnyama wako, awe ni mnyama wa kwenda kwa miguu au mnyama ndege anayeruka, ukimtuma sema bismillah. Anaweza akaenda akakukamatia njiwa akakuletea, lakini njiwa naye anataka apapatue, atoke, akimbie, kazidiwa, kakamatwa vibaya, kafa. Lakini wanafundishwa, ukenda mkamate kwenye mabawa humu. Kwa hiyo wanyama ndege wawindaji wanajua kushika, anamshika kwenye vyanzo vya mbawa, hawezi kupiga mbawa zake akaruka. Yeye anaruka, anakuja naye vizuri, akifika anakukabidhi, unachinja. Lakini hata hivyo, kama kazidiwa masafa marefu, kishindo kikubwa, kafa, hajamjeruhi, hajamnyofoa, unaweza ukatumia mnyama huyo ukala, kwa sharti kama hizo. Wadhkuru smallahi alaihi, vile mkiwatuma hawa wanyama wawindaji mutaje jina la Allah. Yani wadhkuru smallahi alaihi inda irsalihi, mutaje jina la Allah pale mnapoanza kumtuma mnyama wenu huyo. Wattaqullaha inna Allaha sariul hisab. Na kwa ujumla, enyi watu, mcheni Allah, ogopeni kufanya makosa mkenda kwake akawa kakasirika. Inna Allaha sariul hisab, hakika Allah ni mwepesi wa kuhisabu. Yani raqibu llaha, kuweni waangalifu, muogope kumkosea Allah. Fi a'malikum, kwenye amali zenu, kwenye matendo yenu, msitende matendo ambayo Allah yatamkasirisha. Fa innahu, kwa sababu chochote mtakachofanya yeye Allah kwenye mnachofanya, sari'u almujazati lilibadi, Allah ni mwepesi wa kuwalipa waja wake. Yani once ukifanya jambo, yeye keshalinakili tayari, likiwa la kheri lishawekwa daraja yake ya malipo, na likiwa la shari, we ukishafanya tu lishawekwa daraja yake ya malipo. Kwa hiyo ogopeni kwa Allah. Allah anatunza kumbukumbu vizuri na hapotezi kumbukumbu, hasahau, haghafiliki, hapendelei. Inna Allaha sariul hisab. Binadamu mpaka tume ya wapelelezi, upelelezi uchukue siku kadhaa au miaka kadhaa. Allah hahitaji upelelezi. We ukifanya kila kitu kishakaa mahala pake katika ushahidi wa ulichofanya. Kwa hiyo wewe ndo mwenyewe ujionee huruma, uogope kwenye unayoyafanya, kwa sababu Allah hapotezi kumbukumbu. Wewe ukishafanya, yeye kesha rekodi tayari. Aya ifuatayo inasema alyawma uhilla lakum at-tayyibatu, leo, yani hiyo siku iliyoteremka hii aya pale Mina kwenye Hijjatul Wadaa. Alyawma, leo, uhilla lakum at-tayyibatu, nyinyi waumini mmehalalishiwa vitu vizuri vyote. Yani maana yake alyawma ubiha lakum, leo mumehalalishiwa nyinyi Waislamu, almustaladhati min adhabaihi wa ghairiha, Vitu vyovyote vizuri katika matumizi ya binadamu, katika vichinjwa vinavyochinjwa na vyakula vinginevyo visivyokuwa vichinjwa, vitu vyote vizuri mmehalalishiwa. Maana walikuwa wana kanuni wa masahaba, kwa sababu walikuwa wanakatazwa na Mtume kujifananisha na Mayahudi na Manasara, na hasa hasa walikatazwa kujifananisha na washirikina au mapagani. Sasa ikiwa kuna kitu Wayahudi wanafanya, wao wanasema hichi sisi hakitufai. Kuna chakula Wayahudi wanakula, wanaweza wakasema hichi sisi hakitufai, kwa sababu wanakula Mayahudi. Tuliposoma Suratul Baqara hapa, tulipofika kwenye aya inasema inna safa wal marwata min sha'airillah, walipokuja kufunzwa Waislamu manasikil hajj, ibada ile, matendo yale walikuwa wanaona magumu, walikuwa wanachukia kuyafanya. Wakasema hii asayu baina Safa wal Marwa wanafanya washirikina, na sisi tunaambiwa tusifanane nao. Washirikina kwenye Safa wameweka sanamu na kwenye Marwa wameweka sanamu. Kwa hiyo wanafanya sa'i, wakija kwenye Safa kuna sanamu la Safa, wanaliomba, wanaliabudu. Wakenda Marwa kuna sanamu, wanaliomba, wanaliabudu. Sasa sisi tutafanyaje amali hii ambayo na washirikina wanafanya? Allah ndo akashusha ile aya kuambia inna safa wal marwa min sha'airillah. Hii kufanya sa'i baina Safa na Marwa ni katika ibada za kumwabudu Allah. Tangu hao washirikina hawajafanya vitu hivi, ibada hii ilikuwepo. Kwa hiyo ni ibada ya msingi muhimu kwenye hija. Faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kwa hiyo mtu yoyote kati yenu waumini anayekuja kufanya amali ya hija au umra, hawi kafanya kosa kufanya sa'i baina Safa na Marwa, kwa sababu ni miongoni mwa manasiki za msingi kwenye ibada hii. Mmefahamiana? Kwa hiyo wasije wakajizuilia Waislamu kula katika vitu ambavyo ni vizuri na ni halali kwa sababu tu vinaliwa na watu fulani na walioambiwa wasifanane nao. Wasije wakajizuilia kuvaa mavazi mazuri kwa sababu tu yanavaliwa na watu fulani na wameambiwa wasifanane nao. Yale yaliyo mazuri yote, nature yake ni mazuri na kimsingi kwenye dini ni mazuri, yote ni halali, hata kama yanafanywa na watu wa batili. Yale ya msingi ya halali yachukueni na yafanyieni kazi. Ndo hikma ya maneno haya. Sio kila kitu mchukue kipimo kwamba kinafanywa na akina fulani, kwa hiyo sisi hatufanyi, haitakuwa sawa. Vingine wanavifanya viko sawa. Hata huo Uislamu haukuja kukataza kila kitu. Vingine walikuwa wanafanya watu washirikina, lakini Uislamu ulipokuja ulivikubali, uliviendeleza. Vilivyokuwa vibaya ndo ulipiga marufuku. Kwa hiyo wakaambiwa Waislamu siku hii, alyauma, leo, uhilla lakum at-tayyibatu, vitu vyote ambavyo ni vizuri kimsingi mmehalalishiwa. Alyawma ubiha lakumul mustaladhati min adh-dhabaihi wa ghairiha, leo mmehalalishiwa vitu vyote vizuri katika vichinjwa, nyama nyama hizo na vitu vingine ambavyo ni vizuri, ni halali, tumieni. Wa taamu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula cha wale watu waliopewa kitabu ni halali kwenu. Taam bimaana ya dhabaih, hawa wanyama wanaochinjwa na watu wa kitabu ni halali kwenu kuanzia leo. Kwa hiyo majirani zenu hawa Mayahudi na nini, wakichinja mnyama unaweza ukala nyama, kwa sababu kimsingi dini zao zina asili ya vitabu halali. Mitume waliotumwa kweli na Allah waliharibu tu katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo msikatae kila kitu, hapana. Vilivyo vizuri endeleeni kuvikubali katika uzuri wake. Wa taamu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula cha watu waliopewa kitabu Ni halali kwenu. Wakichinja nyama, ng'ombe, mbuzi, ngamia, kondoo, mnaweza mkatumia kitoweo hicho. Wamefundishwa na wao kwenye kitabu chao kutaja jina la Allah. Yani maana yake wa taamu alladhina utul kitaba hillun lakum, bimaana dhabaihu lyahudi wan nasara, kichinjwa kinachochinjwa na Yahudi au kinachochinjwa na Mnasara, hillun lakum, ni halali kwenu. Utaratibu waliopewa katika mambo haya ndio ule ule ambao nyinyi mmepewa. Chinjeni kwa ajili ya Allah, salini kwa ajili ya Allah. Waliambiwa hivyo, japokuwa baadhi ya mambo wanaya misplace. Kwa hiyo wakichinja, kuleni kitu walichochinja. Wa taamukum, na chakula chenu nyinyi Waislamu, hilul lahum, ni halali kwao. Mkichinja na nyinyi Waislamu wanaweza wakala nyama mliochinja. Wakichinja wao mnaweza kula, mkichinja nyinyi wao wanaweza kula. Lakini baadaye kuna angalizo huko mbele tutatoa. Ai, maana yake dhabaihukum, vichinjwa vyenu Waislamu, hilul lahum, ni halali kutumiwa na watu wa kitabu. Fala haraja, hakuna kosa wala ubaya wowote. Antutuhum, kuwapa, watubayiuhu lahum, na kuwauzia. Na bucha yako kaja anataka kitoweo, muuzie. Ana bucha yake anachinja, mjaradi awe mtu wa kitabu. Ndicho kilichozungumzwa, mtu wa kitabu, hicho kitabu chake anakithamini. Sio hawa wa sasa. Hawa wa sasa hata hicho kitabu hawana. Hawa manasara wa sasa hicho kitabu chao wenyewe sio Injili, hiyo Biblia yenyewe hawaijui. Kwa hiyo hawaendi kwa kufata maagizo ya kitabu. Hawa wakati umekuja Uislamu walikuwa wanaenda kwa mujibu wa maagizo ya kitabu, walikuwa wanasoma na wanafahamu maagizo ya kitabu chao. Kwa hiyo mengi walikuwa wanapatia, wanafanya sawa. Alyauma, leo, uhilla lakum tayyibatu, mmehalalishiwa vitu vyote ambavyo kimsingi ni vizuri. Wa taamu alladhina utul kitaba hillun lakum, nyama inayochinjwa na watu wa kitabu ni halali kwenu. Wa taamukum hillun lahum, na nyama mnayochinja nyinyi ni halali kwao. Jengine, walmuhsanatu minal mu'minati, mmehalalishiwa katika masala ya mahusiano kukaa kwenye ndoa na wanawake waumini. Muhsanatu ni wanawake ambao mmeshafunga nao ndoa. Sio ukasema mimi darwesh, mimi ninamcha Mungu tu hapa, sitaki kuoa. Nikikaa na mwanamke atanyima wakati wa kumdhikiri Allah, kufanya ibada, mimi nafanya ibada tu mpaka nife. Hapana, oa. Mmehalalishiwa kuanzia leo, kuanzia siku hiyo. Walmuhsanatu, mmehalalishiwa kukaa kwenye ndoa na wanawake, minal mu'minati, katika wanawake waumini wenzenu. Yani maana yake wa ubiha lakum, mmehalalishiwa ayuhal mu'minuna, enyi waumini wanaume, zawaja alharairi, kufunga ndoa na wanawake huru, sio watumwa. Alafifat, wanawake huru ambao sio maasharati, waliojiheshimu, wenye dini. Kama mtu ana mambo yake ya uasharati, achana naye, hakufai. Mwanamke kajiheshimu, anamwabudu Mola wake, hana mambo machafu, muoe, mukae katika maisha ya ndoa. Hisnu nikahi, muwe katika kifungo cha ndoa. Kwa hiyo mmeruhusiwa kuishi kwenye maisha ya ndoa na wanawake wenye kujiheshimu, waliojistiri, hawafanyi machafu ya kutumia vibaya miili yao, minal mu'minati, katika waumini. Kwa hiyo waoweni nyinyi waumini wanaume, waoweni waumini wanawake, mukae nao kwenye maisha ya ndoa. Walmuhsanatu, Pia mmeruhusiwa, mmehalalishiwa kukaa katika maisha ya ndoa na wanawake mtakaowaoa, min alladhina utul kitab min qablikum, katika hao wanawake ambao wamepewa kitabu kabla yenu. Hili ni upande mmoja tu. Waumini wanaume wameruhusiwa kuwaoa wanawake wa kitabu, wanawake waliopewa kitabu kabla ya Uislamu. Sharti ni kwamba wawe ni watu wa kitabu kweli, kile kitabu chao wanakifahamu, maisha yao, dasturi yao, mila yao inaendana na mafunzo ya kitabu chao, wanamjua Mungu. Maana kampeni iliyokuwepo ilikuwa sio ya kitoto. Kampeni walioifanya Mayahudi na Manasara ya kutaka wasisilimu ni kumkataa huyu mtume, wakakikataa na kitabu chake kwa kuwaambia watu kwamba kweli Taurati na Injili vimetabiri kuja kwa mtume wa mwisho, lakini siye huyu, huyu muongo. Yupo mtume tunamsubiri, hajaja, huyu siye. Sasa wao walikuwa wanakatazwa kumfuata, lakini walikuwa wanaenda kwa mujibu wa kitabu chao, wanafanya ibada kwa mujibu walivyofundishwa kwenye kitabu chao. Waislamu wakaruhusiwa kuwaoa kwa sababu pia ni moja katika mbinu ya dawa. Ukimuoa akawa mke wako, na kanuni ya kimaumbile iko hivyo, arrijalu qawwamuna ala nisa. Ukimuoa anakuja kuwa yuko chini yako, wewe ndo mume, utapata naye watoto, wewe ndo dhamana ya maisha ya mkeo na watoto wako. Kwa hiyo kule kwao wewe utakuwa mkwe, utakuwa shemegi, utakuwa una access ya kwenda na kuwalingania. Sio mwanamke wa Kiislamu aolewe na wao, hili ni tatizo, maana wao ndo mnawapa access ya kuja kwenu kuwaharibia, maana hawalinganii haki. Akitoka mwanamke wa Kiislamu kaolewa na mtu wa kitabu, kanuni iko pale pale, arrijalu qawwamuna ala nisa. Huyo atatakiwa akamtii mumewe, atazaa naye watoto, watoto watalelewa kikule. Lakini Waislamu walioruhusiwa wawaoe ni sehemu ya dawa. Mtaingiaje kwenye community fulani ambao wao wamejiwekea kizuizi, nyinyi kwao msifike? Lakini ukeshaoa wewe utakuwa ni bamkwe, utakuwa shemegi, utakuwa nani nani nani, utakuwa ushaingia. Tumefahamiana vizuri eh? Allah akawaruhusu wakati ule wawaoe watu wa kitabu. Yani uhilla lakum zawaja alharair min alkitabiyati, mmehalalishiwa nyinyi waumini kuwaoa wanawake huru katika watu wa kitabu, yahudiyati au nasraniyati, wanawake wa Kiyahudi au wanawake wa Kinasara, waliruhusiwa wawaoe. Wa hadha ra'yu aljumhur, na hii ndo rai ya jumhur, yani tapo kubwa la wanawazuoni wamewafikiana kwa hivi ndiyo makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ata, mwanawachuoni mmoja anaitwa Ata kwenye aya hii kasema, qad akthara Allahu almuslimati wa innama rakhasa lahum yawma idhin. Rai ya huyu mwanawachuoni Ata anasema qad akthara Allahu almuslimati, Allah alifanya idadi ya Waislamu wa kike kuwa ni kubwa. Akthara Allahu almuslimati, Allah aliwafanya idadi ya Waislamu kuwa ni kubwa. Wa innama, na katika kufanya idadi ya Waislamu iwe kubwa, rakhasa lahum yawma idhin, aliwaruhusu wakati huo. Si rahisi kuingia kwenye jamii nyingine ambayo ina ngome, wamejikinga, hawachanganyiki na watu, lakini kwa njia hii mnaweza kuchanganyika nao mkaingia. Allah aliruhusu.
Munawaoa, sio kufanya nao mapenzi holela. Mnawaoa wanawake waumini na mnawaoa wanawake wa kitabu. Idha ataitumuhunna ujurahunna, mmeruhusiwa mahusiano nao mtakapowapa mahari yao. Ajri ni mahari, saduqa. Idha ataitumuhunna ujurahunna, mnaishi nao katika maisha ya ndoa mtakapowapa mahari yao. Yani idha dafatum lahunna muhurahunna, mtakapowapa mahari yao, mnafunga nao ndoa, mnaishi kama mke na mume, sio mchukuane tukiholela. Msisitizo wa kwamba muwaoe na muishi nao maisha ya ndoa, muhsinina ni maneno hayo, muhsinina ghaira musafihina wala mutakhidhi akhdani. Muhsinina, ihsan ni kukaa kwenye ndoa, ni kifungo cha ndoa. Munakaa nao kama wenza wa maisha, muhsinina, mkiwa mmetengeneza kifungo cha ndoa, hisnu nikah. Kwa hiyo kwao ukapose, ukubaliwe, mwenyewe atake, umpe mahari, ifungwe ndoa, anakuwa ni mkeo. Ghaira musafihin, si kwa njia ya kufanya sifahi, wala mutakhidhi akhdani, wala si kwa njia ya kumfanya kimada, kukaa naye kinyumba bila ya kumuoa. Mmeruhusiwa watu wa kitabu na mmeruhusiwa wanawake wa imani. Hala kaunikum afaa bin nikahi, hali ya kuwa munaishi kihalali kwa ndoa, muoane. Ghaira mujahirina bizina, sio mdhihirishe zina, kwamba huyu mtu wangu mpenzi wangu mmoja mwaminifu, hapana. Wala mutakhidhi akhdani, wala msiwekane kinyumba, yani wa ghaira mutakhidhina ashiqatin wa sadiqatin, musimfanye ashiq au sadiq, sadiqa. Bimaana hii muhsinina ni kufunga ndoa halali, anakuwa mkeo. Ghaira musafihin, musifanye sifahi. Sifahi ni zina, zina ambayo huna mtu mmoja. Darajani una mtu, Tomondo una mtu, ukenda zako Bagamoyo una mtu mpenzi, yani umeenda Dodoma bungeni una mtu, ulale kitanda cha peke yake. Hii ndo inaitwa sifahi, yani mara umezini na huyu, mara umezini na huyu, mara umezini na huyu, hiyo ndo sifahi. Sasa msikae nao kwa njia ya sifahi, nyinyi mkawa musafihina, ni watu ambao mnazichapa tu, mnazichapa tu, msifanye hivyo. Na hii akhdan ni yule mpenzi mmoja mwaminifu. Wewe si mtu mchepuko wa kwenda na huyu na huyu na huyu, lakini umekaa na mwanamke, sema huyu ndo wangu katika maisha, sina mwingine zaidi ya huyu, lakini hujafunga naye ndoa. Huyo ndo anaitwa khadan. Umemweka kinyumba, pika pakua, mnazaa watoto, lakini hujamuoa. Kwa hiyo Allah akakataa sifahi ya kuzini hapa na pale na kule na kule kule, na amekataa naye mke wangu au mpenzi wangu mmoja, lakini hujafunga naye ndoa kwa taratibu ya Kiislamu. Haya yote yamekatazwa. Kwa hiyo huyo wa kitabu mufunge ndoa halali kwa vigezo vyote vya Kiislamu, na huyo muumini naye awe ni mke halali, ufunge naye ndoa na kumpa mahari yake. Ndo aya ilivyoelekeza. Msifanye tu wapenzi mkakaa nao maisha ya mahusiano yasiyokuwa halali. Ghaira musafihin, yani hala kaunikum afaa bin nikahi, muwe mmehalalisha mahusiano yenu kwa ndoa. Ghaira mujahirina bizina, musiwe ni watu wenye kujihirisha zinaa, mkazini tu hapa na pale. Wala mutakhidhi akhdani, wala msiwe mmewekana kinyumba, Bibi na bwana, hata mkawa wawili tu mmeaminiana, lakini kama utaratibu halali wa ndoa haujapita, mahusiano kama hayo hayaruhusiwi. Yani ghaira mutakhidhi ashiqatin wa sadiqatin, msijichukulie wapenzi wale mnaowaita waaminifu mkakaa nao kinyume na sheria. Taznuna bihinna sirran, mkawa mnazini nao tu kwa siri. Tuseme naye mke wangu mtu wa kitabu, lakini hamjarasmisha uhusiano wenu, mkawa mnazini nao kwa siri. Qala Tabari, kasema mwanachuoni huyu Tabari, almaana, maana ya aya hii, wala munfaridan, hata kama hunao wengi, usijichukulie mwanamke mmoja pekee, bibaghiatin, mkafanya ule uhuni, mkawa mnazini. Qad khadanaha wa khadanathu, unaye mpenzi wako mmoja, lakini umemweka kinyumba na yeye kakaa kwako kinyumba, pika pakua na watoto mnazaa. Watikhadhiha linafsihi sadiqatan yufajiru biha, mwanamme akawa akajifanyia mpenzi huyu wa kike anafanya naye fujur, makosa, analala naye na kuamka, lakini hawajafunga ndoa. Allah amekataza hilo. Kwa hiyo wameruhusiwa Waislamu vyakula, kuna baadhi ya vyakula wanaweza wakashea na watu wa kitabu ambavyo kimsingi hata huko kwenye dini yao vilikuwa ni halali. Kwa hiyo na nyinyi ni halali kwenu. Hiyo ndio vinavyoitwa tayyibati, vizuri. Mmeruhusiwa mahusiano kwenye ndoa. Huyu mtu wa kitabu kama anakifahamu hicho kitabu chake, akishakuwa mkeo, mnayo nafasi nzuri tu ya kukaa mkashare idea, mkapeana kidogo mawaidha. Na mara nyingi moyo ulio salama huwa unakubali ukweli. Ukimsomea Qur'ani yako na kama unakijua kitabu chake na yeye anakijua kitabu chake, atakuja kikukuta kumbe yale yaliyomo kwenye kitabu chake ni sawa sawa na haya, ni mamoja. Ukimwambia la ilaha illa Allah hawezi kupinga, kwa sababu hata hicho kitabu chake kimeelekeza hivyo. Mola wa kuabudiwa ni mmoja tu. Mtu wa kitabu yoyote anafahamu hivyo. Lakini hawa wa sasa ndo wale walioambiwa miungu iko mitatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu wa sasa hata ukampa hoja za kitabu chake mwenyewe anachokiamini hakukubali. Wale walikuwa hawako hivyo, na ndio maana Uislamu ulienea kwa kasi baada ya Fathu Maka, kwa sababu Allah alikuwa anajua anachokipanga. Watu walipenya wakaingia kwenye familia za hawa jamaa, na utamaduni wa wakati ule ukishawaolea watu, wewe una heshima fulani, wanajua huyu mkwe wetu, huyu shemegi yetu, unafahamiana. Kwa hiyo Uislamu ulienea kwa sababu hizo, sio dawa au ulinganiaji wa matusi kwa nguvu lazima. Ustaarabu ulikuwa unatumika. Waman yakfur bil imani, aya yetu inamalizia kwa kusema waman yakfur bil imani, mtu yeyote ambaye anaikana imani ile ambayo Allah anataka waumini waiamini, mtu anayekataa kuishi maisha ya imani, faqad habita amaluhu, mambo yote atakayoyafanya hata yale yanayoonekana mazuri inakuwa kwake yeye ni kazi ya bure. Kama imani huna, ukiikufuru imani, ukiikana imani, humwamini Allah anavyotaka kuaminiwa, humwamini mtume, hukiamini kitabu, huiamini ile nidhamu ya maisha ambayo ndo Uislamu wenyewe. Wewe unaishi kwa taratibu nyingine sio za Kiislamu. Utakayoyafanya kwenye huu utaratibu wako yote Allah hayakubali, hayawi amali njema na hutolipwa thawabu.
Ishi kwa kufanya mambo yako kwa muktadha wa maelekezo ya imani. Haya yote Allah amewaelekeza watu kwenye imani. Nyinyi waumini mnatakiwa mfanye hivi, mmeharamishiwa hichi, mmehalalishiwa hichi, mmeruhusiwa hichi. Sasa mtu anayekataa huu utaratibu wa Mola Muumba, akaikana imani, faqad habita amaluhu, matendo yake yote yanayoyafanya mpaka yanayoonekanwa kuwa ni mazuri yanakuwa mbele ya Allah ni kazi ya bure, Allah hatoyalipa. Wa huwa, na huyu mtu ambaye anaishi nje ya mila ya Uislamu, fil akhirati min alkhasirin, kwenye maisha yajayo ya akhira mtu huyu atakuwa ni katika waliokula hasara. Kula hasara, mnajua ni lugha ya biashara. Alikuwa mtu ana mtaji mzuri tu, ana mali nyingi, lakini hatimaye biashara zake zikaingia mkosi, rasilimali ikatoweka, kala hasara. Kwa hiyo na mtu aliyopo duniani kaambiwa dunia ndo shamba la kuvuna mazao ya kwenda kukufaa kesho akhera, lakini we umetumia dakika zako zote za duniani hukufanya kwa utaratibu wa kile unachokifanya kifae kunakokwendwa. Kwa hiyo utakuwa umekula hasara, kwa sababu dakika za kutosha ulipewa, afya ulikuwa unayo, muongozo umepewa, muongozaji kaja, havikukunufaisha vyote hivi. Dakika zako ukazitumia bila ya faida, kwa hiyo itakuwa umepata hasara. Starehe utakavyostarehe katika dunia hii, utakapoondoka mwisho wa kumaliza maisha yako hukutekeleza utaratibu kwa mujibu wa dini, yote uliyoyafanya hayana faida. Utaanza kukaa maisha ya unyonge barzakhi. Siku ya kufufuliwa wewe utafufuka na tabu, hisabu yako itakuwa mbaya, na hatimaye unaenda kwenye maisha magumu ya adhabu ya milele. Inna dina inda Allahi alislam. Mwenendo mzuri wa maisha unaokubaliwa na Allah ni mtu kujisalimisha, kuishi maisha ya Kiislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan, anayejichagulia mwenendo wa maisha sio wa Kiislamu, ndo kakana imani, fahuwa fil akhirati min alkhasirin falan yuqbala minhu, anayoyafanya hayakubaliwi, wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Kwa hiyo mtu ambaye katumia muda alioishi duniani bila ya faida, akhera atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Waman yartadda, mtu yoyote atakayertadi, kaambiwa afate na aishi maisha ya imani, kakataa kufanya hivi. Waman yartadda ani dini, mtu yoyote atakayertadi akaacha kuishi maisha ya kidini, kaikana imani. Wayakfur bisharai limani, akakufuru sharia za imani. Faqad batala amaluhu, amali zake zote anazofanya zinakuwa ni batil, useless. Wa huwa min alhalikin, mtu ambaye alichokifanya duniani kwa vigezo vya akhera hakifai, huyo atakuwa ni katika walioangamia. Katumia dakika nyingi za maisha yake ya duniani, lakini si kwa faida, kaondoka na hasara. Thumma amara taala, halafu Allah kwenye aya inayofuata ameamrisha biisbaghi lwudu, watu watie udhu vizuri, inda salati, wanapotaka kusali. Aya inayofuata inafundisha habari ya kutia udhu kabla ya sala. Aya hiyo ni ndefu kidogo na kidogo ina maelezo maelezo ndani yake, taka kujaziwa jaziwa nyama na wakati wetu mfupi, kwa hiyo bora tuje tuiweke darsa yake maalum, tusiingie sasa hivi. Hizi tulizosoma mbili zinatosha. Narudia tena, bismillahir rahmanir rahim. Alyawma uhilla lakum at-tayyibatu, leo mumehalalishiwa vitu vyote vizuri. Nimeruka. Yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza ewe Mtume, nini ni halali kwao, kipi ni halali kwao, kipi wamehalalishiwa. Wanakuuliza watu, wanataka kujua lipi linafaa, lipi halifai. Qul, waambie, uhilla lakum at-tayyibatu, Mmehalalishiwa vizuri vyote, vitu vyote vizuri ni halali kwenu. Wama allamtum min aljawarihi mukallibina, na mmeruhusiwa pia kula kilichokamatwa na wale wanyama mliowafundisha, wanyama wawindaji mliowafundisha. Tuallimunahunna mimma allamakumullah, wanyama wenu wafundisheni yale ambayo Allah kakufundisheni. Kile unachojua wewe ni kosa, na yeye umfahamishe kuwa ni kosa, na akilifanya lile kosa ukimuelekeza awe anafahamu hapa nimekosea. Wanyama wanao uwezo huo, na kuna watu pia wanao uwezo wa kuwafundisha hao wanyama, kama mbwa wa polisi wanavyotumika kusaka bangi, kukagua mizigo pwani, wakajua humu mna kitu hatari, wanafundishika. Fakulu, basi kuleni enyi waumini, mimma amsakna alaikum, katika vitu ambavyo wanakukamatieni wanyama wenu kama hawa. Wadhkuru smallahi alaihi, na pale mkiwatuma, vile mnapoanza kuwatuma watajieni jina la Allah. Nyinyi wanadamu ndo mtamke jina la Allah, yeye mnyama huwezi kumsikia akatamka hivyo. Wattaqullaha, na mcheni Allah, msije mkaenda tofauti na hivi anavyokuelekezeni. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Yani anahesabu, anafanya majumuisho haraka. Nyinyi mkifanya tu, yeye mahesabu yake majumuisho yake yashakaa sawa. Kwa hiyo muogope Allah, hapendelei wala hadhulumu, lakini mnachofanya karekodi, na rekodi hiyo haibadilishwi, itabaki hivyo hivyo. Alyauma, leo, uhilla lakum at-tayyibatu, nyinyi waumini mmehalalishiwa vitu vyote ambavyo kimsingi ni vizuri. Wa taamu alladhina utul kitaba hillul lakum, na chakula cha watu wa kitabu ni halali kwenu, bimaana wanyama wanaochinja wao nyinyi mnaweza mkala, watu wa kitabu. Wa taamukum, na chakula chenu nyinyi, wanyama mnaochinja nyinyi, hillul lahum, ni halali kwao pia, wanaweza wakala. Walmuhsanatu minal mu'minati, mmehalalishiwa nyinyi wanaume kukaa kindoa na wanawake waumini. Muhsanatu ni wanawake walio kwenye ndoa, minal mu'minati, katika waumini. Kwa hiyo muwaoe, mmehalalishiwa kuoa. Walmuhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum, na mmehalalishiwa kuishi maisha ya ndoa na wanawake waliopewa kitabu kabla yenu, wale ambao walikuwa wanafahamu maagizo ya kitabu chao. Waoweni mkae nao kwenye ndoa, idha ataitumuhunna ujurahunna, mtakapowapa mahari yao. Yani wapeni mahari, mufunge nao ndoa. Muhsinina, mukae nao kwenye maisha ya ndoa. Ghaira musafihina, sio kufanya nao machafu nje ya ndoa. Wala mutakhidhi akhdani, wala kuwaweka kinyumba mkawa mnawahudumia, pika pakua, wazee wao wanajua na hivi, ikawa ndo hoja kwao. Wazee wake wanajua kwamba mtoto wao naye mie, wao wenyewe wanakuja hapa, wajukuu zao wamewachukua, ukaona ndo keshakuwa halali. Huyo itakuwa ni mtu umemweka kinyumba. Inasisitizwa muoe ndoa halali, sharti za ndoa zitimie, nguzo za ndoa zikamilike, ndo panahalalishwa mahusiano yenu. Waman yakfur bil imani, imani ina utaratibu wake. Atakayeukataa utaratibu wa imani, faqad habita amaluhu, matendo yake yote anayoyafanya yatakuwa yameporomokewa malipo, hatolipwa. Wa huwa, na mtu huyo, fil akhirati min alkhasirin, kwenye maisha yajayo ya akhira atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Kapewa muda kama walivyopewa wengine, wenzake muda wameutumia vizuri, yeye hakuutumia vizuri. Na pengine yeye itakuwa kapewa muda mwingi zaidi, kaishi miaka 80 mpaka 100, akaja akapitwa na mtu aliyeishi miaka 30 au 40, Aliyepewa 40 katumia muda wake vizuri, aliyepewa 80 anaenda kwa Mola wake hana kitu cha maana alichofanya. Kwa hiyo sisitizo la kumcha Allah ni kwamba uwe makini, ujue kupanga na kuchagua lipi linafaa ufanye, lipi halifai we uache. Mtaji wako ni matumizi mazuri ya dakika zako katika uhai huu. Hukujua kunufaika na dakika zako, wewe utakuwa unajiaridhia nafsi yako katika shari, utakwenda kwa Allah ukiwa una hasara. Kweli tumesoma, tunajua ulimwengu uliostaarabika, tunaona maendeleo, lakini wewe ukipuuza imani kwa kuwafuata unaona wameendelea, wamestaarabika, na halafu ukawa na idea unasema haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa wanaoambiwa makafiri mbona wako vizuri, wameongoka zaidi kuliko hawa wanaoambiwa waumini. Kwa hiyo mtu akaikufuru imani yake kwa kuhusudu maisha ya wasiokuwa na imani. Ndo onyo alilolitoa Allah hapa, waman yakfur bil imani, mtu yeyote ambaye kaikataa imani akaishi maisha nje ya utaratibu wa imani, faqad habita amaluhu, matendo yake anayoyafanya kwenye dunia hii yote yanakuwa ni kazi ya bure, hatolipwa katika vigezo vya thawabu za akhera. Wa huwa, na mtu huyo ambaye mambo yake hayakukubaliwa kayafanya nje ya utaratibu, fil akhirati min alkhasirin, kwenye maisha ya akhera atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekumbushwa hapa kuhusiana na lile kiporo cha swali. Nimekumbushwa hata leo nimekumbushwa, lakini bado naliakhirisha tena. Nitakuja kulitolea ufafanuzi kesho inshallah kabla ya darsa. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.